Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu UWAHABI ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja na lengo kutaka kujuzana katika jamii yetu ambayo inatuzunguka sasa, kunako kipindi bora kabisa kinachosema kwa anwani ya habari zenu tunazo. UWAHABI ni tawi la Ukatoliki. Hivyo ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, lengo la kipindi hichi ni kuwazindua watu ambao waliogubikwa na swala zima la UWAHABI. Kwa UWAHABI ni dini nyingine, Uislamu ni dini nyingine, lakini pia UWAHABI ni chama cha siasa ambacho kiliandaliwa kwa lengo la kupiga vita Uislamu kwa namna moja ama nyingine. Nadhani katika kipindi vilivyomalizika tuliona namna ambavyo UWAHABI ulivyo na hatari zake katika kushambulia Uislamu. Tukaona kwamba namna ambavyo UWAHABI unavyoweza mtu alipokimaliza akimaliza kutoa adhana kumswalia Bwana Mtume, wao walikuwa wataki, anaamrishwa kwamba pia huyu mtu auawe, kwa sababu wao kwa dini yao hii ya Kiwahabi, ukimswalia Bwana Mtume baada ya kuwa umemaliza kutoa adhana, basi wewe utakuwa ni sawa na mtu ambaye aliyemuingilia mama yake mzazi. Hii ni hatari sana ndugu zangu, tuamke, jamii iamke sasa, iamini kwamba UWAHABI ni chama cha siasa, UWAHABI dini mpya ambayo kazi yake kubwa ni kupiga vita Uislamu na kupiga vita watu ambao wanaomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tupate Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutakwenda kusikiza nini atakachokisema. Kwanza ni kwa muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia alhamdulillah, wapo watu sasa wanaelewa ni nini tunachofanya biidhnillahi lkarim.
Naam. Naam, na naona pia dawa inaingia.
Inafika. Naam, ukiona matusi yamekuwa mengi, jua sindano zimefika mahala pake.
Naam. Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Kumbuka kipindi chetu hewani, habari zenu tunazo. UWAHABI ni tawi la Ukatoliki. Kipindi cha tulitazama namna ambavyo mashehe ambao waliomfundisha Muhammad Abdul Wahabi walivyokuwa wakimzungumzia na taratibu zake na nyendo zake na namna walivyokuwa wakimuona katika matendo yake, walikuweza kuwatahadharisha watu kutokana na mienendo taratibu ambazo yuko nazo Abdul Wahhab. Tukaishia katika kipande ambacho tulipoishia, na leo nataka tuendelee kutazama namna gani ambavyo mamufti wa zama za Muhammad Abdul Wahhabi na mashekhe ama walimu zake namna gani walivyoweza kuendelea kutazama mienendo yake na namna ambavyo walivyoweza kutahadharisha watu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona katika kipindi chomalizika mufti katika zama za Muhammad Abdul Wahabi na ambavyo alivyoweza kuwatahadharisha watu kunako mienendo ya huyu bwana mkubwa.
Yalla yalla. Watu sahih.
Na tunatazama sasa, je, ni namna gani na walimu wake, tukaona namna ambavyo walimu wake walivyoweza kuwatahadharisha watu na kumkanya yeye Abdul Wahabi kwamba bwana, mwenendo wako hii si sawa sawa.
Si sawa.
Sasa je, tunataka tujue ni mamufti gani ambao wengine wao walichukua jitihada za maksudi kabisa za kuweza kueleza namna ambavyo Abdul Wahabi anavyokwenda tofauti na Uislamu namna ulivyo.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka kwa mujibu wa mwanachuoni ambaye pia ni mufti katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i ambaye alikuwepo katika zama za Muhammad Abdul Wahhab, huyu tunamzungumzia ni bwana mkubwa Sheikh Ahmad Zain Dahlan.
Yalla. Naam. Naam. Naam.
Yeye anasema kana Muhammad ibn Abdul Wahhab alladhi ibtadaa hadhihi albid'a yakhtubu liljum'ati fi masjidi ad-Dir'iyya wa yaqulu fi kulli khutabihi wa man tawassala bin nabii sallallahu alayhi wasallama faqad kafara.
Alayhi wasallam. Allahu akbar.
Anasema bwana mkubwa alikuwa huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye aliyezusha bid'a hii ya Wahabi, alikuwa akifanya khutba katika msikiti wa Aljumaa, Haswa katika mji wa Dir'ia. Mara kadhaa alikuwa anasema katika hutuba zake, waman tawassala bin nabii, yoyote yule ambaye atakayetawassal kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, faqad kafara, anasema huyo amekufuru.
Sallallahu alayhi wasallam. Kufuru. Allahu akbar.
Haya ni maneno alikuwa akiyasema Muhammad ibn Abdul Wahhab, na hata wafuasi wake katika zama za sasa ndiyo maneno wanayoyasema.
Naam. Yasema. Naam.
Wakana akhuhu, lakini alikuwa kaka yake ambaye anaitwa Sheikh Suleiman ibn Abdul Wahhab min ahli ilmi. Huyu bwana mkubwa alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu wenye ilmu kubwa kabisa. Fakana yunkiru alaihi inkaran shadidan, na alikuwa akimkanusha na kumpinga sana juu ya itikadi zake ambazo alizokuwa akiitikadi. Fi kulli ma yafaluhu, katika kila kile ambacho alichokuwa anakifanya, au yamuru bihi, au anachokiamrisha kwa watu wake. Yeye bwana mkubwa huyu ambaye ni kaka yake wa baba na mama, alikuwa anamkanusha na kumwambia haya unayofanya si katika mambo sahihi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwenye ilmu kubwa kuliko Muhammad Abdul Wahhab.
Naam. Abdul Wahhab. Naam.
Fi shay'in mimma ibtada'ahu, katika yale ambayo aliyoyazusha. Waqala lahu akhuhu Sulaimanu yawman, kaka yake huyu Suleiman alimwambia siku moja kumwambia Muhammad ibn Abdul Wahhab, kam arkanu lislami ya Muhammad ibn Abdul Wahhab? Akamwambia nguzo za Kiislamu ni ngapi ewe Muhammad ibn Abdul Wahhab? Sikiliza maneno aliyosema, faqala khamsa, akasema nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Ni tano.
Faqala, akasema kaka yake, anta ja'altaha sita, wewe Muhammad Abdul Wahhab umefanya hizi nguzo za Kiislamu kuwa ni ngapi? Ni sita, katika hali za namna hii kabisa.
Sita.
Akasema kivipi katika hali ya namna hiyo? Akasema asadis, kwa maana nguzo ya sita ambayo wewe umeifanya ni katika nguzo za Kiislamu, man lam yatba'ak falaisa bimuslimin, yani umeifanya yule ambaye hakufata mawazo yako au kufata fikra zako na mitazamo yako, basi huyo anakuwa si Muislamu.
Muislamu.
Unaona, katika hali hii tunafahamu nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Ni tano.
Ni tano.
Naam.
Lakini kwa Muhammad Abdul Wahhab, kwa maana katika dini ya Kiwahabi nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Naam.
Ni sita.
Sita.
Kwa maana nguzo ya sita ni yule ambaye hakumfata mtu wa Kiwahabi au hakukubaliana na taratibu za Kiwahabi, maana yake huyo anaitwa si Muislamu.
Hakukubaliana naye. Naam. Muislamu.
Maana yake ni nguzo ya sita katika inajumuishwa katika zile nguzo tano za Kiislamu. Kwa hali hii ndio maana tunasema Uislamu ni dini nyingine na Uwahabi ni dini nyingine kabisa katika hali za namna hii.
Naam. Ni dini nyingine.
Kwa hiyo akamwambia, wewe umefanya yule ambaye hakukufata, kwa maana basi huyo falaisa bimuslimin, huyo sio Muislamu. Hadha indaka rukunun sadis, basi hii kwako wewe ndiyo nguzo ya tano lilislam, katika mfumo wa Uislamu wa aina yako huu ambao bila shaka hatukuona wala kuutambua toka zama zilizopita katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Waqala rajulun akhar, na mtu mwingine siku moja akamwambia yauman li Muhammad ibn Abdul Wahhab, yeye alikuwa anamwambia Muhammad ibn Abdul Wahhab, kam yatiqu Allahu kulla lailatin fi Ramadan, je, Mwenyezi Mungu anawaacha watu wangapi?
Naam.
Yani anawaacha huru katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqala lahu, akasema yatiqu fi kulli lailati mi'ata alfin, katika kila usiku Mwenyezi Mungu anawaacha huru watu 100,000. Wa fi akhiri laila, na mwisho wa usiku wa mwezi wa Ramadhani, yatiqu mithla ma ataka fi shahri kulli, Mwenyezi Mungu anawaacha huru idadi ya watu wote ambao wale aliowaacha huru katika mwezi mzima wa Ramadhani, katika hali za namna hiyo.
Ramadhani.
Basi aliposema maneno haya katika hali aliposema maneno haya, faqala lahu, basi yule Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema, yani yule mtu akamwambia Muhammad Abdul Wahhab, lam yablugh man ittaba'aka ushru ushrin, je, wa idadi ya wale ambao waliokufuata wewe Muhammad ibn Abdul Wahhab, mbona hawajafikia hata watu yani 100,000 mara 10, hawajafikia katika hali ya namna hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nataka kutuambia haya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni maneno ya uongo Au unataka kutuambia kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema hawa wengine watakaoachwa huru ni wakina nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa ikiwa kama ni nyinyi tu ndio ambao ndio Waislamu safi, ndio ambao mtakaoachwa huru katika hali za namna hiyo, je, hawa wengine, kwa sababu idadi yenu ndogo, sasa hawa wengine watakaoachwa ni kina nani?
Naam. Itakuwaje? Naam.
Tunataka utuambie katika hali za namna hiyo. Fabuhita alladhi kafara, pale pale akashikwa na butwaa yule ambaye ni tabia yake na utaratibu wake kukufurisha watu, akakosa jibu la kusema katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Unaona hawa watu namna jinsi walivyo.
Allah.
Kwa hiyo uwahabi lazima mtu autazame vizuri, kwa sababu ni kitu cha ajabu mno, ni dini jipya, lakini kadhalika ni chama la siasa katika mazingira kama haya.
Naam. Na hapo shekhe, unaweza ukaona hata ambao ndio wafuasi wake wa sasa, yani mara nyingi sana ukishambana sehemu anakosa cha kusema.
Naam, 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 sahihi.
Unaweza kuona hata pale katika ardhi ya Kenya, Mombasa ilivyokuwa, mtu alishindwa namna pa kutokea, kabaki tu.
Naam, naam, amebutwa, sahihi kabisa. Sasa hii ndivyo jinsi mambo jinsi yanavyokuwa siku zote, na akiwa katika hali ya namna hii, kinachoendelea kwake ni matusi na kuvumisha matusi, basi inakuwa ndo jambo lake limeishia hapo, kwa sababu amekosa hoja sasa za kuongea.
Naam. Naam. Bishia.
Kwa hiyo inabidi aseme kauli nne. Kauli ya kwanza atasema uongo huo, ndio atakachosema, kwa sababu hana kauli nyingine ya kuzungumza zaidi ya hiyo.
Naam. Ni ya kuzungumza.
Na kauli ya pili atakayozungumza washirikina wale, kwa sababu hana kauli nyingine ya kuzungumza.
Naam. Ya kuzungumza.
Na kauli ya tatu ni matusi, kwa sababu hana kauli nyingine ya kuzungumza. Na ya nne ni porojo, kuanza kuporoja poroja kwa watu katika hali za namna hiyo. Ndivyo jinsi walivyo watu hawa. Sikiliza sasa haya maneno Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Baada ya kuwa Muhammad Abdul Wahhabi sasa yeye alipoulizwa na akasema ya kwamba mashekhe zake na mashekhe wa mashekhe zake miaka 600 iliyopita wote ni washirikina.
Washirikina.
Hii ina maana hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad yeye anawaingiza katika hukumu ya washirikina.
Sallallahu alayhi wasallam. Ushirikina.
Unaona hatari namna ilivyo katika hali za namna hii.
Naam.
Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Muhammad Abdul Wahhabi mwenyewe kinachoitwa Kitabu Tauhidi, yeye anasema katika masala ya zile tauhidi tatu, anasema fa inna hadhihi almas'ala, hakika masala haya hawakuyatambua masahaba wengi kabisa.
Naam. Tatu.
Kwa maana masala ya tauhidi hawayajui masahaba wengi.
Allahu akbar. Wengi.
Maana yake ni nini? Ukiona kwamba sahaba hajui tauhidi, kinyume chake maana yake huyo sahaba anakuwa nani? Maana yake atakuwa mshirikina katika hali za namna hii.
Mshirikina.
Yaani hawa mabwana mpaka masahaba wa Bwana Mtume Muhammad wao wanawapa hukumu ya kuwa washirikina.
Sallallahu alayhi wasallam. Ushirikina.
Hii ni hatari sana katika hali za namna hii.
Allahu akbar.
Kitabu At-Tauhidi cha mwenyewe Muhammad Abdul Wahhab kayasema maneno haya katika mazingira kama haya.
Abdul Wahhab. Allahu akbar.
Wallahi hii ni hatari na inatisha. Anayetaka Uislamu basi aachane na chama hili la Kiwahabi, na anayetaka Uislamu aachane na dini hili la Kiwahabi, arejee katika dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiwahabi. Kiwahabi.
Sikiliza mauzauza na maajabu yanakuja hivi: inna tawassula, ukimtaza inna tawassula mujmaun alayhi inda ahli sunna.
Naam.
Yani Muhammad Abdul Wahhab yeye alikuwa anasema ya kwamba mtu akitawassal kwa Mtume Muhammadin huyo amekufuru.
Sallallahu alayhi wasallam. Kufuru.
Sikiliza mauzauza na maajabu. Inna tawassula, hakika kutawassali, mujmaun alayhi inda ahli sunna, ni kitu ambacho kina ijimai ya wanavyoni kwa ahlu as-sunna, hata Ibn Taymiyyah mpaka kwa Ibn Taymiyyah, ambaye huyu Ibn Taymiyyah Muhammad Abdul Wahhabi ndiyo anafata itikadi zake au njia zake.
Naam. Al-Sunna. Ibn Taymiyyah.
Fa innahu dhakara fihi wajhain, yeye alisema katika sala la kutawassal lina wajihi mbili, kwa maana lina mitazamo ya aina mbili.
Naam. Mbili. Mbili.
Walam yadhkur anna fa'ilahu yakfur, na wala huyo Ibn Taymiyyah hakusema yoyote anayetawassal kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama huyo amekufuru.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Taymiyyah hakusema katika hali za namna hiyo.
Naam.
Maana yake utapata kubaini ya kwamba hata huyu Muhammad Abdul Wahhab pale ambapo alipokuwa anasema pia anafata itikadi za Ibn Taymiyyah, maana yake hata Ibn Taymiyyah mwenyewe anampinga katika baadhi ya mambo, na ndivyo alivyo hawa mawahabi wa sasa, wadogo wadogo hawa wasiojua kitu katika hali ya namna moja au nyingine, katika hali za namna hii.
Ya mambo. Allahu akbar. Nyingine. Naam.
Lakini kadhalika Kwa haraka haraka twende tukamtazame Mufti al-Hanabila, kwa maana mufti aliyokuwepo katika zama za Muhammad Abdul Wahhab, ambaye ni mufti katika madhhabi ya al-Imamu Hanbal fi Makkah, katika mji wa Makka, ambaye bila shaka mufti huyu alikufa mwaka wa 100, yani mwaka wa 1295 Hijiria, ambaye alikuwa anaitwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah ibn Humaidi An-Najdi Al-Hanbali. Huyu ni Mnajidi mwenzake. Faqal, akasema, qala fi kitabihi, amesema katika kitabu chake kinachoitwa As-Suhubul Wabilatu ala Daraihi Al-Hanabila, fi tarjumatin, katika tarjum ya baba yake ambaye ni mzazi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleimani, ma nasahu, katika haya aliyosema, wa huwa walidu Muhammad sahibi da'wati allati intashara shararuha, akasema naye ni baba wa Muhammad ibn Abdul Wahhabi, baba ambaye dawa yake imeenea, shari yake imeenea fil afaqi, katika ulimwengu. Maana yake na mufti wa katika madhhabi ya al-Imamu Hanbal katika mji wa Maka anatambua ya kwamba uwahabi ni shari tupu, uwahabi ni mizozo mitupu, uwahabi ni kufarikisha watu, uwahabi ni matatizo yaliyojazwa katika dunia hii. Bwana mkubwa huyu anatambua katika hali za namna hiyo. Lakini akasema bainahuma tabayunun, baina ya Muhammadu ibn Abdul Wahhab pamoja na baba yake kuna ubainifu katika hali ifuatayo. Ma anna Muhammadan, ya kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab lam yatadhahar bid'awati illa ba'da mauti walidihi, hakuanza kuleta mauzauza ya da'wa yake hii ya kuwalingania watu katika uwahabi isipokuwa ni baada ya kuwa baba yake mzazi alipofariki, ndipo yeye akaanza mauzauza haya, kwa sababu baba yake alikuwa haridhiwi naye na baba yake alikuwa hapendi kumwona katika hali za namna hiyo. Wa akhbarani ba'dhu man laqiyahu an ba'dhi ahli alilmi, na akasema walinieleza baadhi ya watu waliokutana naye Muhammad Abdul Wahhab katika watu wenye ilmu, an ba'dhi ahli alilmi amman asara Sheikh Abdul Wahhab, katika wale ambao waliokutana na baba yake Sheikh Abdul Wahhab. Hadha, akasema ya kwamba huyu annahu kana ghadbanun ala waladihi Muhammad likaunihi lam yarda an yashtaghila bilfiqhi kaaslafihi, na akasema ya kwamba baba yake alikuwa anamchukia sana Muhammad Abdul Wahhabi kwa sababu huyu Muhammad Abdul Wahhab yeye hakujishughulisha sana na ilmu ya sharia, ilmu ya fiqh kaaslafi, kama waliomtangulia, wa ahli jihatihi, na watu wa upande wake katika hali za namna hiyo. Wayatafarasu fihi an yahdutha minhu amrun, na baba yake alikuwa anamtabiria ya kwamba Muhammad Abdul Wahhab kutoka kwake kutazuka mambo mengi. Fakana yaqulu linnasi, alikuwa anasema kuambia watu, ya ma tarauna min Muhammadin mina shar, enyi ambao mnaona kwa huyu Muhammad kuna shari, faqadrullahi ansara ma sara, basi hiyo ni qadari ya Mwenyezi Mungu, kisha kadiria huyu tena ndo awe katika mazingira kama haya. Hakuna namna ya kufanya katika hali za namna hii. Tumeshamsema sana, tumeshamtahadharisha sana, lakini hakusikia, na haya ndiyo ambayo alioendelea kuyafanya katika hali za namna hii. Huyu ni mufti katika madhhabi ya al-Imamu Hanbal, yeye alikuwa akimueleza katika hali za namna hii na kuonesha kwamba baba yake alikuwa ni mtu ambaye anamchukia Muhammad Abdul Wahhab kwa sababu shari yake itakuja kudhihiri katika dunia katika mazingira kama haya. Lakini nikimalizia kwa haraka haraka, amma Ibnu Abidin al-Hanafi, lakini mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi, faqad qala, yeye alisema fi raddi al-Muhtar ma nassahu, katika raddi al-Muhtar, katika yale aliyosema hivi, kasema hivi bwana mkubwa Ibnu Abidin al-Hanafi. Huyu bwana anasema matlabu fi ittibai Ibni Abdul Wahhab al-Khawariji fi zamanina. Yeye aliandika kitabu ambacho chenye nasi kinachoitwa Matlabu fi Ittiba.
Yani maana yake matashi ya ufuataji wa Muhammad itibai ibn Abdul Wahhab, ya kumfata Muhammad Abdul Wahhab al-Khawariji fi zamanina, ambaye bila shaka ni mkhawariji katika zama zetu, katika zama tulizokuwa nazo.
Abdul Wahhab zama hizi.
Yeye aliandika kabisa kitabu cha hali ya namna hii, kaulu na maneno yake akasema, wayukafiruna ashaba nabiyina sallallahu alayhi wasallama, na wanawakufurisha mpaka sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Allahu akbar. Allahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Unaposema ya kwamba masala haya ya tauhidi masahaba wengi hawakuyajua, maana yake unataka kutuambia Mtume hakufundisha tauhidi vile ipasavyo.
Hawa ya Naam.
Maana yake unataka kutuambia masahaba hawaijui tauhidi kama unavyojua wewe. Maana yake unataka kutuambia masahaba walikuwa washirikina katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ndio maana bwana mkubwa huyu Ibnu Abidin Al-Hanafi yeye anasema wayukafiruna ashaba nabiyina sallallahu alayhi wasallama, na wanawakufurisha masahaba wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kuwakufurisha masahaba, lakini kadhalika na wanawakufurisha watu ambao walio katika hali iliyokuwa sawasawa, kwa maana wa fi zamanina, na akasema na katika zama zetu, fi ittibai Muhammad ibn Abdul Wahhab, katika wale ambao wanaomfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, alladhina kharaju min Najidi, ambao waliotoka katika mji wa Najidi, wataghallabu ala alharamaini wakanu yantahiluna madhhab alhanabila lahu madhhab alhanabila, lakini walikuwa ni watu ambao wao wanajisogeza na kusema madhhabi yao ni madhhabi ya al-Imamu Hanbal, lakini kumbe sivyo ilivyo. Lakinnahum itakadu annahu humul muslimun, na wanaitakidi ya kwamba wao ndio Waislamu pekee, hakuna wengine bali Waislamu ni wao na wengine ni washirikina.
Allahu akbar.
Wa anna man khalafa itiqadahum, na yoyote yule ambaye atakayekhalifu itikadi zao mushrikun, hao ni washirikina.
Allahu akbar. Washirikina.
Yani wewe ukiwakhalifu wao katika majambo yao na taratibu zao na mikakati yao, basi hawapati tabu na wala hawasiti kukuita wewe ni mshirikina.
Taratibu za mshirikina.
Na wanafanya hivi si kwa bahati mbaya. Sikiliza bwana mkubwa huyu namna alivyoeleza ni ambayo ni Ibnu Abidin Al-Hanafi. Bwana mkubwa huyu anasema wastabahu bidhalika katla ahli sunna, lakini kadhalika na wakahalalisha kwa kuwapa majina mabaya mabaya ili waweze kuwaua watu wanaofata sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kule kuwaambia watu wakitawassal na Bwana Mtume Muhammad ni washirikina, lengo lao ili waue.
Sallallahu alayhi wasallam. Wawaue
Lakini watu wakitembelea makaburi kuwaita kuwa ni washirikina, lengo lao ni kwamba waue.
washirikina, wawaue, naam,
Lakini kadhalika watu wakifanya kadha wa kadha wakaitwa washirikina, maana yake lengo lao ni wao wawafanyie mambo machafu ya kuwaua na kumwaga damu za watu.
wauawe.
Kwa hiyo tunapata kufahamu Uwahabi ni dini ambayo inayomwaga damu za watu bighairi haqqin, bila ya haki.
Naam, haki
Katika hali za namna hiyo, katika hali za namna hiyo, katala ulamaahum, aliwaua wanavyoni wao, hata kasara Allahu shaukatahum, mpaka Mwenyezi Mungu akaporomosha yale matakwa yao. Wa kharaba biladahum, na akaupiga vita mji wao. Wa dhafara bihim asakira almuslimin ama 33 wa miatin wa alfi. Lakini kadhalika, pamoja na kwamba walijipanga tena wakaja kufanya balaa, lakini askari wa Kiislamu na wao walifanya kazi nzuri katika mwaka wa 1233 katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya, kwa kweli hii ni hatari kubwa kabisa.
na 33. Naam,
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunaona sasa askari wakaingia.
yalla, naam,
Lakini nikimalizia na maneno ya mwanachuoni ambayo ni Aswawi, huyu Ahmad Aswawi ambao Al-Maliki, ambaye yeye ni katika madhhabi ya Al-Imam Maliki.
naam,
Yeye alimzungumzaje huyu Muhammad Abdul Wahhab?
Abdul Wahhab.
Alafu darsa lijalo tutaanza kuona sasa zile siasa, namna Waingereza walivyowatamia kundi hili la Kiwahabi, namna walivyolisaidia majasusi wa Kiingereza, majasusi wa Kifaransa, namna ambavyo walikuja kudondosha dola la Uthmania. Bila shaka mtaona hii ni siasa na hakuna dini hapa.
Yani hii ni siasa na dini hakuna hapa katika hali za namna hiyo, na ndio maana mahala popote utapoona wa mawahabi wakiingia ni vurugu tupu, hakuna usalama katika maeneo hayo.
Hakuna.
Msikilize bwana mkubwa huyu anasema nini. Waqala Sheikh Ahmad Sawi al-Maliki, na akasema bwana mkubwa Sheikh Ahmad Sawi katika madhhabi ya al-Imamu Maliki, fi taaliqihi ala al-Jalalain, katika taaliki yake katika kitabu kinachoitwa Al-Jalalain, ma nasahu, katika yale aliyosema. Waqila, anasema sasa, na imesemekana inna hadhihi al-aya, hakika aya hii nazalat fil khawariji, imeteremka kwa makhawariji alladhina yuharifuna tawila alkitabi wa sunna, ambao wanaobadilisha badilisha tafsiri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Yani ndivyo walivyo makhawariji, kanuni yao ni kubadilisha tafsiri sahihi ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri sahihi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin.
Salluna ala nabi sallallahu alayhi wasallam,
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, sallu alayhi wasallimu taslima.
alayhi wasallim taslima
Wao wanakuja kubadilisha kumswalia mtume haitakiwi isipokuwa katika swala tu, au haitakiwi, haina maana, haina mpango. Hawa wamebadilisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hao ndio makhawariji kwa mujibu wa bwana mkubwa Ahmad As-Sawi ambaye ni mwanachuoni katika madhhabi ya al-Imamu Maliki, yeye amesema katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Sasa basi, kwa kule ambapo wanapofanya kubadilisha badilisha maana ya Qur'ani na maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, wanabadilisha kwa sababu gani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Usifikiri wanafanya fanya tu. Wayastahilluna bidhalika dimaa almuslimin, na wanahalalisha kwa kubadilisha badilisha aya na kubadilisha badilisha tafsiri ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, ni ili wapate uhalali wa kumwaga damu za Waislamu.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Unaona hatari hiyo?
Naam.
Wa amwalihim, lakini kadhalika na kupokonya mali zao, kwa sababu kisemekana huyu ni mshirikina, maana yake kupokonya mali zake iwe ni halali.
Rahi.
Kwa hiyo wanachokifanya ni kuharibu maana za aya, ni kuharibu maana za hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lengo la msingi ni kuleta chinja chinja, lengo la msingi ni kusababisha umwagaji wa damu, lengo la msingi ni kuleta mabalaa na kudhulumu mali za watu.
Za watu.
Ndio habari zilizomo katika chama la Kiwahabi na dini hili la Kiwahabi katika hali za namna hii.
Allahu akbar. Kiwahabi.
Lakini kadhalika kama huwa mushahidu lan, anasema bwana mkubwa Ahmad Sawi Al-Maliki, anasema kama jinsi ambavyo inavyoonekana hivi sasa, fi nadharaihim, katika mitazamo yao, wahum, akataja anasema nao tunawazungumzia hapa, farqatun biardhi lhijaz, firqatun, ili ni kundi biardhi lhijaz, kalinalopatikana katika ardhi ya Hijazi, yuqalu lahumul wahabiya, linaloitwa mawahabi.
Naam. Mawahabi.
Huyu ni bwana mkubwa Sheikh Ahmad As-Sawi Al-Maliki katika taaliki yake katika tafsiri ya Jalalain anasema katika hali za namna hiyo, maana yake hawa mawahabi ndio watu ambao wamekuja kwa ajili ya kumwaga damu za watu, lakini kwa ajili ya kupora mali za watu, lakini kadhalika hawaoni hata shida kupora vyeo vya watu.
Allahu akbar. Mali za watu. Naam. Vya watu.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kupora vyeo vya watu, kupora mali za watu, lakini kwao ni kitu kilicho halali.
Vyeo vya watu. Mali za watu. Sahi.
Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
Uislamu ni dini nyingine.
Msikilize bwana mkubwa huyu anamaliza kusema nini? Anasema yahsabuna annahum ala shay'in, hawa mawahabi wanadhani ya kwamba pale waliposimama wamesimama katika haki, illa annahu humul kadhibun, isipokuwa wao ni waongo, wanawaongopea watu na kuwadanganya watu kwa kuziweka aya mbele ya macho ya watu, lakini nyuma ya pazia kuna mauzauza mazito yanayofanyika.
Naam.
Aya imewekwa kama nembo, hadithi imewekwa kama nembo, ili iweze yani mtu awe anaishia kuona aya na hadithi, lakini huku nyuma kuna mauzauza na manyaunyau ya ajabu yanayoendelea katika hali za namna hii.
Kama nembo. Naam.
Hii ni hatari sana sana sana, ndugu zangu. Sikiliza, bwana mkubwa huyu anasema istahwadha alaihim shaitan, shaitani amewachezea watu hao, Kwa maana mawahabi sheitani amewachezea, faansahum dhikra Allah, akawasahaulisha kuacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Leo sio maajabu unaona mtu eti akifanya adhkar akaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, linakurupuka wahabi linasema haipo hiyo, haikuthibiti, haifai na ni maasi ya haya.
Shiriki.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Bwana mkubwa Ahmadu Sawi Almaliki ameyaona hayo akasema, stahwadha alaihim shaitan, shetani amewadanganya, faansahum dhikra Allah, akawasaulisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Shaitano subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sikiliza, anamaliza kwa maneno haya akisema, ulaika hizbu shaitan, hilo ndio chama la shetani hilo.
Naam.
Ala inna hizba shaitan, amkeni enyi ndugu zangu, hakika chama la shaitani humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho akaomba dua akasema, nasalullaha alkarima an yaqta dabirahum, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake Allah akate na kupoteza nguvu zao kabisa katika hali za namna hii.
Naam.
Tumemwona bwana mkubwa Ahmad Sawi Almaliki katika taaliki ya tafsiri ya Jalalain, namna ambavyo alivyoeleza kwa ufasaha ya kwamba hawa ni makhawariji, wanatafsiri Qur'ani vile wanavyotaka wao, sivyo vile ambavyo ilivyotakiwa itafsirike Qur'an, na wanatafsiri sunna za Bwana Mtume vile wanavyotaka wao, lakini lengo lao ni kumwaga damu za watu kwa kutumia tafsiri mbovu za aya na kwa kutumia tafsiri mbovu za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini kadhalika kudhulumu mali za watu kwa kutumia njia hizo na kufanya mauzauza mengi, kuongopea watu, kuwatengenezea uongo ili kuhalalisha yale ambayo wanayoyataka katika chama na dini hili la Kiwahabi.
Naam. Utaka wao. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tafsiri mbovu za hadithi sallallahu alayhi wasallam la Kiwahabi,
Mwisho akasema ala, sikilizeni ndugu zangu, ulaika hizbu shaitan, ao ni chama la shetani hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darsa lijalo tutakwenda kuona sasa ule umoja baina ya mawahabi na majasusi wa Kiingereza, majasusi wa Kifaransa, namna walivyotengeneza uwahabi na namna ambavyo unavyoleta madhara makubwa kabisa katika dunia hii, na dola ya Kiislamu ilipoporomoka na kudondoshwa kutokana na watu hawa katika hali za namna hii. Wallahi ni ajabu sana, inatisha, haipendezi, na tunayasema haya kwa sababu ya kuzindua watu wetu biidhnillah, kama jinsi ambavyo wao wanavyowapandikiza watu ushirikina na wanasema wanawaambia watu wao wajue ushirikina wa ahlu tasawuf.
watu wetu. Naam.
Bila shaka nasi tunakuelezeni mjue mauzauza na maovu ya mazito mno yaliyo katika dini hili la Kiwahabi katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa unazidi kufumuka na kuelewa zaidi kunako swala zima la huu dini hili la Kiwahabi, dini hili la Kiwahabi, chama hili la Kiwahabi, namna ambavyo linavyohalalisha kuweza kuwa watu wa kuwapa majina mabaya mabaya, majina ya ushirikina, majina ya makafiri, majina ya uzushi na mfano hayo, ili waweze kupata uhalali wa kuweza kuwaua watu. Lakini cha kushangaza zaidi ni namna ambavyo wanavyohalalisha kupora na kunyang'anya mali za mtu. Wanaweza wakatengeneza mazingira wakampora mali zake kutokana na majina ambayo waliompa mshirikina huyu, waweze kupora mali zake. Lakini jambo ambalo ni baya zaidi na ambavyo wakikaa mahala popote kutengeneza mizozo, tafaruku zinakuwa ni nyingi, watu hawaelewani, watu hawasikilizani, ni mapambano wakati wote, na bahati mbaya hawapambani na mtu mwingine, sio watapambana na Muislamu ambaye kwa dini yao ni tofauti na wao, namna wanavyo kwenda. Dini ya Kiislamu yenyewe nasema imejengwa kwa nguzo tano, wao wanazo nguzo sita. Kwa hivyo ili waweze kumpambana na Muislamu lazima wapambane naye huyu nguzo tano, wao na nguzo zao sita, wanapambana naye Muislamu ili mambo yaweze kwenda katika hali wanayoitaka wao.
Sita.
Ukipingana naye kutokana na mitazamo yake, basi wewe ni mshirikina, wewe ni kafiri, kitu ambacho ni hatari sana. Hawa watu ni watu wahovyo kupita kiasi. Ndugu zangu, tuamkeni. Wazazi ambao mnafundisha watoto zenu, angalieni mnapowapeleka watoto zenu, mnapeleka katika vyuo vya namna gani. Tuamkeni ndugu zangu, vyuo vingi sana vimesimamishwa na mawahabi. Mawahabi hawa ni watu hatari sana. Unaweza ukampeleka akafikia anasoma Uislamu, kumbe anasoma chama hili la Kiwahabi, dini hili la Kiwahabi, ikawa ni hatari. Akitoka huko anaanza na wewe. Akishaanza na wewe, manake anaanza kuleta tafrani, mizozo, vita, mapambano katika familia inaingia. Ni hali ya hatari sana. Ndugu zangu, watu wetu wa tasawuf, Tuamke sasa, tuamke, tuchague wapi watu wanapeleka kwenda kusoma ili wakasome Uislamu, wasiende kusoma dini hili la Kiwahabi ambalo linahalalisha kuuawa, kukuua watu, kuweza kudhulumu watu, kupokonya watu, kuweza watu kukunyang'anya vyeo vya watu. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Kinachofuata katika kipindi chetu hichi bora cha Itunda Habari Zenu Tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ni tawi la Ukatoliki.
Bila shaka tutakwenda kujua sana namna gani ambavyo hili dini la Kiwahabi lilifanya jitihada kubwa ya kuweza kuporomosha na kuivunja na kuiharibu kabisa dola ya Uislamu, na namna ambavyo wao waliweza kupenyeza siasa zao, waliweza kupenyeza hii dini lao la Kiwahabi katika jamii sasa, na mpaka leo hii kuwa linatengeneza mizozo na tafrani katika jamii. Usiweze kuondoka na wala usibanduke kipindi hichi bora kabisa, kipindi ambacho ni adhimu sana, ni muhimu mno kuliko unavyofikiri, kwa kuwa kinanyoosha pale palipopinda. Ukisikia matusi yamezidi kuwa mengi, maana yake dawa inaingia. Sindano inavyozidi kuuma ndivyo ilivyofika panapotakiwa dawa iende. Mambo ni mazuri, endelea kuwa nasi hapa katika kipindi bora kabisa, kipindi cha Habari Zenu Tunazo. Wahabi ni tawi la Ukatoliki. Tuone tena wakati mwingine na kipindi chetu kingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. la Kikatoliki.